Yes, kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz 4, First of All, wimbo ambao amemshirikisha ZUCHU Mtasubiri ni nyimbo ambayo inaongoza kwa kuwa na views wengi kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kupitia platform mbalimbali za kuuza na kusambaza mziki. Lakini pia kwenye YouTube Mtasubiri ambayo amefanya na ZUCHU ni nyimbo ambayo siku 6 mpaka leo iko namba 2 on trending for music ikiwa na takriban likes 39,000 ikiwa na comment 4,000. Lakini zaidi pia nyimbo ambayo inafuata baada ya Mtasubiri ni nyimbo ambayo amefanya yeye mwenyewe, of course amefanya akiwa ni Nawaza ambayo ina takriban views milioni 2.1 ikiwa ni takriban siku 6. Na Nawaza ni nyimbo ambayo mpaka leo zikiwa ni siku 6 bado iko namba 1 on trending. Lakini ukija nyimbo ambayo inafuata baada ya Nawaza ni nyimbo ambayo Diamond amemshirikisha Mbosso, namaanisha Oka, ambayo ina takriban views 600,000 na 976,000. Lakini pia nyimbo ambayo inafuata baada ya Oka ni nyimbo ambayo amefanya mwenyewe inaitwa nyimbo ambayo amemshirikisha Jay Wills inaitwa Melody ambayo ina takriban views 694,000. Lakini ukiachana na hiyo nyimbo ambayo amefanya na Jay Wills, nyimbo ambayo inafuata ni Loyo ambayo yeye amefunguka kwamba nyimbo ilikuwa ni ya Mbosso, na of course mpaka leo siku 6 ina takriban views 681,000. Nyimbo ambayo inafuata baada ya Loyo ni Fresh ambayo amemshirikisha Focalistic na Costa Titch pamoja na Pabi Cooper ambayo ina takriban views 624,000. Na nyimbo ambayo inafuata baada ya hiyo ni Somebody ambayo ina takriban views 521,000. Na baada ya hiyo inafuata Sona ambayo amemshirikisha Adekunle Gold, siku 6 ina takriban views 435,000. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kuhoji kwa nini nyimbo ambayo amefanya na ZUCHU iendelee kuwa na views wengi kwenye platform zote za kuuza mziki, lakini kwa nini Mtasubiri ime take over? Lakini ukijaribu kuangalia Nawaza ndio ipo namba 1 on trending, inamaanisha kwamba imetizamwa sana sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia kitu ambacho kinashangaza wengi ni ule uitikio wa ZUCHU na Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Huenda pia ikawa ni kigezo ambacho kimefanya nyimbo hii kuwa na namba nyingi sana za views, lakini pia kupata streams nyingi sana kwenye platform mbalimbali za muziki. Kuna mtu akaandika kwamba these guys, they need to be due respected. They are hot. This is true definition of hit song. Ina maana nyimbo hii ya ZUCHU na Diamond ndo hit song kwenye EP nzima, ama ni story gani ambazo mashabiki wanajaribu kuzungumza? Lakini mmoja akaandika kwamba Diamond na ZUCHU wajue tunasubiri. Sawa, mnasubiri official video, sio? Mashabiki wanataka official video ya nyimbo hii ya Diamond na ZUCHU. Lakini pia these guys knows how to put a smile on my face through their music and everything they do. I love them. A die fantastic of Diamond Platnumz, much love from Ethiopia. Hawa ni mashabiki wa Diamond Platnumz kutokea kule Ethiopia. Bana, mimi naitwa Chance Tiza ni Mr. OG, lakini natamani pia kusikia ipi ni ngoma yako pendwa kutoka kwenye First of All EP, EP ya kwanza kwenye maisha ya muziki ya Diamond Platnumz, lakini pia huenda ikawa ni EP ambayo imepata views wengi sana kuachana na ile album ya Mbosso Khan, na amesema mwenyewe kwamba huu ni mwanzo, inachofuata sasa ni album. Kama EP na ngoma 10, je, album itakuwa na nyimbo ngapi? Masuala ambayo pia nakuachia wewe kwenye comments. Drop your comments, alafu mimi pia nitazipitia niweze kujua nini ambacho unacho kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea. Nimekwambia kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha ZUCHU Mtasubiri ndio nyimbo ambayo ina views wengi kwenye YouTube mpaka sasa hivi, japokuwa iko namba 2 kwenye trending. Nawaza ambayo amefanya akiwa mwenyewe yenyewe iko namba 1 on trending, japokuwa ina views takriban milioni 2.1. Mtasubiri na views milioni 2.2. Je, Nawaza itaipindua Nawaza itaipindua Mtasubiri ama itakuwaje? Endelea kucatch up na mimi kupitia Active Media kwenye YouTube, lakini pia Instagram Active Media 24. See you next time. Bye bye.